Kama kawaida.
Leo tumebarikiwa hapo, tupo na Lilian Msingo, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na yeye ni mwanafunzi wa masomo ya lugha Kiswahili, Kiingereza na somo gani tena?
Ni lugha ya Kiswahili na Kiingereza.
Ah, lugha ya Kiswahili
Na Kiingereza.
Sasa mnafundishwa nini chuo? Kwa sababu hata Kiswahili mtoto mdogo mwenyewe darasa la kwanza anaongea Kiswahili. Chuo mnafundishwa nini, Lilian?
Chuo tunasoma lugha kama somo.
Ndio.
Tunalisoma kama somo na kwa vipindi vya chuo tunaelekezwa namna ambavyo tunaweza kuitumia lugha kujiingizia kipato. Kwa chuo watu tunatoka tukiwa tumebeba taaluma. Lakini hiyo taaluma kwa sasa na dunia yetu inavyoenda kasi, wakati mwingine unakuta kuwa taaluma haikupeleki popote bila kuwa na ile study ama skills. Sasa mara nyingi au wakati mwingi tunasikia kabisa kwamba tunasema siku hizi ajira hamna. Ajira hamna. Ni kweli ajira hamna, lakini kazi zipo.
Okay.
Kazi zipo. Kwa hiyo ni kijana, sisi vijana tukae chini, soma, maliza elimu yako mpaka chuo kikuu ama hapo ambapo Mwenyezi Mungu atakujalia.
Ndio.
Wakati huo huo ukiwa unaendelea kujikuza. Unajikuza katika stadi zile ambazo zitakusaidia wewe kuweza kujiingizia kipato. Usikae kusubiria kuajiriwa.
Okay. Kwa hiyo ukimaliza una hakika kazi utapata hata kama ajira ukikosa.
Sio kazi nitapata, kazi zipo. Tukizungumzia swala la upekee, tunarudi sasa darasani kwenye skills. Tukizungumzia skills, ndio ule upekee ambao mtu unatakiwa utafute ili uweze kujitofautisha na watu wengine, kwa sababu kila mtu cheti anacho. Kila mtu anafaulu vizuri. Sasa upekee wako unautumiaje kufika mahali fulani?
Sawa, tutazungumza hayo mambo ya ajira na nini na nini. Hem, kwanza tuende kwenye masomo kwanza. Tumalizie pale kwenye masomo pale. Tukimaliza form 4 tutakuwa tumemaliza hapo, form 6 tumemaliza hapo, darasa la 7 hapo, na pale utakapoishia ni hapo hapo. Kabla hujafika katika elimu ya ngazi ya juu kule.
Ndiyo.
Ya vyuo. Kule kishazi huwaga kina kishazi kingine juu yake ama ni vishazi vile vile? Yaani kuna mwendelezo wa yale masomo ambayo tumeishia pale. Kitu gani cha tofauti kule?
Ile ni taaluma. Yaani turudi kwenye taaluma. Kule unaelekezwa au unafundishwa hicho unachokiongelea wewe ni kitu gani. Mtu unaposimama mahali uweze kujibu maswali ya watu. Umeona, uweze kutatua nikiongelea kutatua tuseme mtu anafanya tafsiri au anakalimani. Ajue, yani kama huelewi structure ya lugha unayoizungumza. Kuna structure ya lugha ya Kiswahili na ya lugha ya Kiingereza.
Muundo.
Muundo. Ukisema kama ufahamu muundo wa lugha ya Kiswahili, basi utashindwa kufanya kazi yako vile inavyopaswa kufanya kama wewe ni mkalimani ama ni mtafsiri wa kazi mbalimbali.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo ndio maana tuko tunajifunza taaluma.
Nisikie baba.
Namsikiliza vizuri sana.
Ndio maana kuna mwalimu shuleni, eh?
Ndio.
Wewe ukimaliza utataka kwenda kufundisha shuleni?
Zaidi ni kuwa mwalimu wa lugha ya Kiswahili. Kwa namna hiyo, kama tunatafuta namna ya kukibidhaisha Kiswahili, ni lazima turudi tena kwenye huduma zetu za kijamii. Ifike mahali ukienda kwenye taasisi fulani, ukienda hospitali, unavyopewa ile zile form, zile taratibu, watu tupate huduma kwa Kiswahili na vile ambavyo tunaviona ni kusoma ni kuandika nini Kiswahili. Benki tunapewa mbele na nyuma, si ndio? Mbele Kiswahili, nyuma Kiingereza. Namna hiyo tukifika huko Kiswahili chetu kitafika mbali. Hata hao ambao wanasoma lugha unaweza ukaona sasa mtu anakuwa anajua anafanya nini, natoka hapa naenda sehemu fulani nitafanya kama mtu fulani, kama ambavyo kuna communications officers kwenye taasisi mbalimbali.
Namna hiyo, na mtu wa lugha anakuwepo. Sina nyewe huko kwenye habari mnao.
Sawa sawa, unajua unacheka nini?
Tunao, Haya ni maajabu.
Maajabu gani unajua? Hapo kwenye hospitali ametoa mfano. Papi inatokea ile pale hadi dawa zimetafsiriwa Kiswahili. Pale daktari anaandika hii hapa labda dawa ya ugonjwa wa UTI ambapo pia tutakuwa na jina lake. Kwa hiyo pale ile dawa inaandikwa kubwa kuliko anywe moja mara tatu. Ukiona kubwa kuliko anywe moja mara tatu ujue hili UTI.
Cha kushangaza zaidi ama cha kuchekesha zaidi paparazzi ni mtaani kwangu kuna mama kabisa anasema mimi sijasoma enzi zake na mpaka sasa hivi ni mama makamo kuelekea ubibi. Alikuwa na simu ilibadilishwa lugha. Nadhani mjukuu wake
Alichezea chezea pale.
Language ikaja ya Kiswahili. Kusoma elewi chochote, anataka Kiingereza. Bana mimi nashindwa kuelewa hapa. Hii ndo nini? Hii inakujaje? Unajua kile Kiswahili Kiswahili sanifu, haya nywila kama nywila ni nini?
Hajui. Nywila hajui.
Ingiza Mufifi ni nini bwana hichi?
Mufifi ni nini?
Nirudishie Kiingereza. Kumbe watu wakiamini Kiingereza, mtu anajua Kiingereza kwamba ndo kasoma na anajua hajasoma lakini anaelewa Kiswahili.
Hivi kwa nini hizo maneno hayo yamefichwa mpaka ukasome, yasiwe kwenye hatua zile za kukua mtu aweze kufahamu? Yaani mpaka mtu asome ndio ajue malugha fulani zile na maana nyingine ambazo zimejificha. Kwa nini isiwe ipo wazi tu?
Sasa.
Yaani mtu apewe mbadala wake, mtoto anajua mma kutoka mma ni maji, lakini sasa maji labda maneno mengine yanaendana na maji vipi?
Maji.
Swali zuri sana hilo. Na majibu yake yako wazi. Lugha inatambulika kwa watumiaji. Sisi ndo tunaotumia lugha.
Lugha, sawa.
Leo hii upo kwenye kipindi unasema nywila, mwingine hajui. Atauliza ndo nini? Kwa hiyo ni yeye amesikia na yeye aanze kulitumia. Tusikikatili Kiswahili chetu. Yaani inabidi ifike mahali tukikubali. Wewe mwenyewe hapo umesema nimewaza hospitali nikifika nakuta 1 2 3. Ndo cha kwetu hicho. Sasa kama ni kukipamba kukiweka kwa namna ambayo itakubalika ni sisi wenyewe.
Nyinyi shule huwa mnazungumza Kiswahili cha tofauti tunachozungumza sisi?
Kiswahili ni kile kile jamani.
Yaani maneno yani ya tofauti.
Kule lazima lugha inayotumika ni ile ambayo mwalimu atatumia lugha ambayo wanafunzi wataielewa. Kwa kama mwalimu itatokea atatoa msamiati ambao au istilahi ambayo ni ngumu kidogo au haijawahi kusikika, hapo ndo tunapopata ufafanuzi. Na mtu sio kwamba unategemea tu mwalimu ndo ataongea. Hapana. Watu inabidi tutembee.
Okay.
Ile exposure tunasema. Inabidi utembee, toka, ongea na watu, jua kuna nini huku kuna nini kule. Mitandao ya kijamii tuna oh, ni mibaya, sijui watu wanafanya nini. Huko huko kwenye mitandao ya kijamii watu ndio wanakopata hizo hizo 1 2 3.
Sasa hao watu ambao unatoka kuongea nao, unapiga nao story, wana makosa mengi sana ya kisarufi. Wanakosea sana, wana misemo mipya kila siku. Unatoka nje unakutana na misemo ambayo hujawahi kuisikia kwenye Kiswahili yenyewe haitambui. Bado unaenda nao sawa, unakuwa kwenye mazingira hayo. Na wewe pia Kiswahili unachokuwa unakizungumza ukiamini kiko sawa, ni Kiswahili ambacho hakiko sawa. Hiyo tunafanyaje? Tuna solve vipi ili hii tatizo?
Okay. Kusema kwamba una solve tatizo, kwanza sitamani, kwa mawazo yangu sitamani tulebo hiyo kama tatizo.
Ndio.
Kwa sababu hata tukiangalia lugha za wenzetu, hiki Kiingereza tunachokisifia, hicho hicho ambacho watu wanaongea broken. Hicho hicho. Kuna mtu ambaye akiongea Kiingereza huwezi kumuelewa kwa sababu ya vile vilugha ambavyo tunaviongea.
Za mtaani zinazotumika.
Ukienda Arusha akiongea Kiswahili huwezi kumuelewa.
Hapo dingi.
Kwa hiyo hiyo pia ni, yani ni kama lugha inapambwa. Kwenye kongamano juzi.
Kwani mnatafsiri kama kupambwa kwa lugha?
Lugha kwa nini usipambe lugha yako?
Ama kuharibiwa kwa lugha?
Kwa nini usipambe lugha yako? Huku kwenye media tunaona watu wengi wanavyoongea. Napenda huyu anavyoongea, napenda huyu anavyoongea. Huyu mnaisema swaga. Kila mtu ana namna ya anavyoongea lugha. Tunarudi kwenye kujitofautisha. Huyo huyo anayeongea Kiswahili kwa namna ambayo anaijua yeye, huyo huyo mtu mwingine anakisikia anatamani ajifunze kwa kile. Akija ndo atakutana na kuna Kiswahili hiki. Kwa sababu aim ni kukitangaza, tukifikishe mbali Kiswahili chetu, tukibidhaishe. Unajitofautisha vipi?
Kwa nini tukibidhaishe Kiswahili?
Ni maendeleo, maendeleo ya nchi, maendeleo. Ni lazima tukibidhaishe Kiswahili chetu kama namna moja ya kukifikisha mbali, kiwe na watumiaji wengi. Lugha inatambulika kwa watumiaji wake. Watumiaji wa lugha Hata leo hii naona tunafanya maadhimisho ya Kiswahili duniani. Ni kwa sababu kinatumika na watu wengi, kimeshakuwa na hadhi, kwa sababu hata mimi sikutegemea. Sasa kama inawezekana, kama kimefika hapo, mimi naamini kinafika mbali. Hizo jitihada unazoongelea, mikakati, BAKITA nadhani na BAKIZA pia wanatoa hizo kozi za watu kufundisha wageni. Kuna kozi zipo zinafundishwa, wanatoka hadi nje ya nchi wanaenda wanafundisha watu namna ya kufundisha lugha ya Kiswahili. Kwa ni vitu ambavyo vinafanyika, vipo, lakini hatujui. Unaona?
Okay. Kongole kwa Baraza la Kiswahili Tanzania, Baraza la Kiswahili Zanzibar, sio? Unafikiri ipo siku Kiswahili kitakuwa lugha namba 1 duniani?
Hakuna kinachoshindikana. Hakuna.
Nini kifanyike?
Kama Kiingereza kimefika, kwa nini Kiswahili chetu kisifike? Okay.
Ameuliza swali, nini kifanyike?
Kikubwa ni kila taasisi ya serikali, isiyo ya serikali, yani tunaongelea shule, hospitali, wapi wapi. Maadam wale wanaosimamia hizo sekta, wanaosimamia watu ambao wapo wote ni watumiaji wa lugha ya Kiswahili. Kiswahili ndio lugha inayotumika. Sawa, ndio kuna Kiingereza kwa sababu daktari ndio kasoma kwa Kiingereza, huduma ataitoa kwa Kiingereza, lakini anawapa kina nani huduma? Kwa sababu inabidi tuanze sisi kama sisi. Sisi wenyewe. Tukianza kufanya implementations kwenye hizo sekta, Kiswahili tukakikuza sisi wenyewe kama wenyewe, tukakitumia. Kwa sababu ndio kuna kuongea lugha na kuna kuitumia. Tengeneza fursa. Kile ulichonacho, kila mtu kwa nafasi yake angalie namna ambavyo anaweza akaifanya lugha yake kuweza kukua.
Kuna mabara mengine yanatambulika kwa yani lugha. Ukienda Ulaya unajua kule asilimia kubwa nitazungumza Kiingereza. Amerika vile vile.
Kiingereza.
China wao wamejitafsiri wenyewe, japo imetoka kwenye bara, lakini ukubwa wake, yes.
Of course, Asia.
Hivyo hivyo Uarabuni na sehemu nyingine. Sisi bado kwanza kuna ile dhana ya mabara mengine, hata kama wao wanajitambulisha kwa nchi zao husika, ila Afrika inatambuliwa kama Afrika
kabisa.
Mbona kesi zinatokea watu na comment chini pale, hivi hamjui kama hapa ni Tanzania? Ama mtu anakuambia Afrika ina nchi nyingi, mbona uspecify kwamba hii ni sehemu gani? Umeelewa?
Ndio.
Ehe. Sasa viongozi wetu wa zamani walitamani Afrika hata ikiwezekana iwe moja. Umeelewa?
United States of Africa.
Yes. Lakini sijui hiyo ndoto kama itatimia. Basi kwa namna hiyo, kwa nini bara la Afrika lisiwe na lugha moja? Na je, Kiswahili kina nguvu ya kupenya hapo? Kwa sababu ukiangalia lugha nyingi za nchi mbalimbali Afrika si lugha asili kama ilivyo Kiswahili. Yaani wanatumia bado lugha zile za watu ambao waliwatawala zamani. Unaiona nguvu ya Afrika ikija kuwa lugha ya nguvu ya Kiswahili ikija kuwa lugha ya Afrika? Na je, kweli itawezekana Afrika tuwe na lugha hiyo moja?
Okay. Inawezekana. Inawezekana kwa sababu kama nilivyosema awali, lugha ni matumizi. Tuitumie. Lugha ni watu ambao ni watu wanaotumia lugha. Kwa hiyo sisi wenyewe ndo tuna jukumu la kuitangaza lugha. Sasa tukiamua kuichukulia lugha yetu, lugha ya Kiswahili, sisi wa Tanzania, acha mbali majirani kwanza, sisi wa Tanzania, kwa sababu tukiongelea umoja wa nchi za Afrika, kabla ya kufika huko lazima tuangalie hapa, kwa sababu Kiswahili tunasema kwamba Kiswahili kimetoka hapa kwetu. Unaona? Kwa hiyo tukichukulia Kiswahili kama fursa, tukitangaze, tunakitangaza vipi? Kufanya maonyesho, kuona kabisa kwamba fursa mbalimbali zinazoweza kupatikana, au namna ambavyo kila mtu, yani namna ya kujitofautisha sisi kama sisi kama Watanzania. Mtu akifika sehemu akisikia Kiswahili amesikia Tanzania.
Mm.
Akisikia Kiswahili amesikia Kenya, akisikia Kiswahili amesikia Uganda.
Mm.
Lakini Kiswahili kimetoka wapi? Kimetoka hapa kwetu. Kwa hiyo ni sisi wenye jukumu la kukifikisha Kiswahili mbali.
Mm.
Kama huo upenyo tayari tunauona, hiyo ndo fursa yenyewe.
Okay. Mm.
Ifike mahali Tanzania utofauti wetu uwe ni lugha ya Kiswahili.
Sawa. Mm. Mm.
Kwa sababu vitu vingi nchi yetu, tunasema nchi yetu ni tajiri, si ndio?
Ndio.
Ehe. Sasa kama wakaamua tu hizo taasisi ambazo zinashikilia ama zina mamlaka ya kutoa raw materials, tunasema ni
Mm. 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 Mm.
Malighafi.
Malighafi.
malighafi, wakaamua bwana, mikataba yetu yote ni kwa lugha ya Kiswahili.
Mm. Kiswahili.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Hapo hapo kwenye sauti za nasibu lugha, sio?
Mm.
Kuna hawa hapa hapa Tanzania wazawa kabisa, mzaliwa wa Tanzania lakini kazaliwa nje labda ya mji, kwa maana ya vijijini.
Mm. Mm.
Unakutana nao pia wako town, wamekutana wawili kutoka Kigoma wanapiga Kiha kwenye daladala ama sehemu nyingine.
Mm.
Wanakutana watatu, lugha yao ni hiyo moja tu. Unanielewa? Bado pia kuna vijiji ndani ndani unaambiwa wanafundishwa masomo kwa kutumia lugha ya mother pale husika, lugha mama, kwamba elewi Kiswahili.
Lugha ya huko, lugha mama. Mm.
Hiyo bado ni changamoto kubwa sana kwenye kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Labda tu kwa ushauri wako, nini hasa pia kifanyike hapo ili kusaidia pia kukuza Kiswahili na huko ndani ndani watu ambao wanazungumza mara nyingi lugha ya mama, ambao sio dhambi, lugha ya kwao pia wazungumze Kiswahili ili isaidie kwa wepesi kukuza na kusambaza Kiswahili.
Kwenye swala zima la wepesi, wepesi utakuja pale ambapo mtu anaona ule uhitaji.
Sasa hiyo ni mtu mwenyewe
Lazima ianze na mtu binafsi.
ushawishi.
Mtu binafsi, ushawishi unakuja pale ambapo ataona kwamba kuna haja ya mimi kujifunza Kiswahili.
Sasa asipoona kama kuna haja
Ni mtoto hana mamlaka kusema mimi naondoka nyumbani. Akifika kipindi ambacho anasema naondoka nyumbani, exposure, atatoka nyumbani pale. Ataenda sehemu nyingine, atakuta watu wanaongea lugha nyingine.
Mm.
Lazima ataona umuhimu wa kujifunza ile lugha. Mwisho wa siku huyo ambaye alikuwa anaongea Kiha tangu yuko shule ya msingi, akifika mjini, akifika miji ambayo sehemu ambazo watu lugha yao ambayo wanaitumia matumizi ya kila siku ni Kiswahili, lazima atajifunza Kiswahili.
Mm. Vipi aliyowaacha huko? Anawasaidiaje? Kwa sababu tunaanzia mzizi. Yaani mzizi, mtoto akikua asubuhi tu, yani anaamka, Msukumo utasikia Mwadera, Mwangaruka, si unajua?
Ndio.
Yaani ni lugha hiyo inatumika huko kwa sababu inakuja kumpa shida huko anapokuwa.
Mtoto anaambiwa vae dela.
Hiyo ndo Mwadera.
Ah, okay. Sielewa hapa baba.
Baba, huwezi kuelewa.
Mimi naamini dunia inaenda kasi sana.
Ndio.
Mambo ni mengi.
Mm. Au zifanyike semina huko.
Narudi.
Tupeleke yani kambi na nini ndani ndani huko.
Okay. Hayo ni matamanio ya washititi wa Kiswahili.
Mm.
Washititi wa Kiswahili wote.
Sasa mbona hujaiongelea hiyo washititi?
Titi baba.
Mbona hiyo hujaizungumza kama hujaisikia vizuri? Dera uliisikia?
Ah, washititi, yani washika bunduki wa London. Okay, Arsenal. Okay, nimekuelewa baba. Kama tuna hela.
Kumbe oye aye.
Haya. Hiyo kwenye kongamano lililofanyika juzi, majuzi huko Arusha, moja kati ya vitu ambavyo waliviongelea ni hilo.
Mm. Ndio. Mm.
Na ilitokana na kwa nini watu leo mtu anaongea Kiswahili hiki, kesho anaongea kingine, kesho ameongea kingine.
Yeah. Eh.
Inaonyesha kabisa kwamba kuna watu kweli ndio hawaijui hiyo lugha, lakini mtu halazimishwi kujua kitu, ni mpaka aone umuhimu, hitaji. Ndio maana narudia kusema kama ni fursa, kama ni kukibidhaisha Kiswahili, kama ni kukitangaza, inabidi tuwape watu nafasi ya kuona kwamba natakiwa nikijue Kiswahili. Na hizo nafasi hazitengenezwi na watu wenyewe, zinatengenezwa na vitu ambavyo tayari vipo.
Nasikia wanafunzi mnapiga hela sana kwenye AI huko, kwenye machat GPT manini, kwa sababu bado wanatafuta maana ya maneno ama lugha za nchi husika.
Mm.
Kwa hiyo wanafunzi wa lugha ya Kiswahili, wa lugha mbalimbali huwa wanatumia hiyo nafasi Kutafsiri ni kweli mnapiga hela
Mm. Mm. Wanatumika sasa. Mm. Shaanza kupiga pesa. Anacheka.
kwamba mtu akisema hivi ujue neno lina maana hii na nini.
Okay. Huko hivyo vitu vipo, lakini si vile ambavyo vimehalalishwa. Ndio maana kozi zinatolewa, kozi fupi, kwa sababu ukiangalia kigezo, hizi kozi ambazo zinatolewa, kozi ya ukalimani, kozi za tafsiri, kozi za ufundishaji wa lugha ya Kiswahili kwa wageni, ukiangalia kigezo kinachoangaliwa ni uwe mtumiaji wa lugha ya Kiswahili.
Mm. Mm. Kiswahili.
As long as unaijua, unakijua Kiswahili na unakitumia.
Hata kama sio mtaaluma.
Hapana. Hata wewe unaweza ukaenda ukasoma. As long as unakijua Kiswahili, wewe unaweza ukawa moja kati ya watu ambao wanaweza kukitangaza Kiswahili vizuri. Sasa tukiongelea swala la AI, kutumia AI tunamuita akili mnemba.
Akili mne. Mm.
Matumizi ya hiko kitu, ni hiko kitu au huyo mtu?
Mm. Hivyo hivyo.
Matumizi ya hiko kitu, watu ama niseme wanafunzi au watu wanaojihusisha na mambo ya teknolojia, huo ndo muda wao wao kutumia hiyo nafasi. Mtu anasoma kompyuta, ni mtaalamu wa kompyuta, ana uwezo wa kutengeneza program mbalimbali. Hiyo ni nafasi yake yeye ya kwa nafasi yake sasa mpaka aone umuhimu kwa nafasi yake, aanze kuona kwamba naweza kutengeneza program ambayo inaweza kutumika kufundisha Kiswahili nje na ndani ya nchi, Kiswahili fasaha.
Mm.
Kwa hiyo yeye kwa kushirikiana na taasisi za serikali, taasisi ambazo zipo kwa ajili ya kufikisha hiyo huduma kwa watu, anaweza akafanya kazi nzuri na Kiswahili kikaenea.
Mm. Mm. Mm.
Bwana AI mwenyewe akijua kwamba Kiswahili anaitwa akili mnemba, anaweza kamaindi na neno mnemba.
Ata akamind sana kwamba mnemba ukikosewa
Jamaa wataka kuniita mlenda badi nini? Akaniita hata akili mneso.
au
Kama haija sound hivi yani akili mnemba wanaweza kamaindi. Sasa wewe ni mtu unasema unatamani upekee kama mwanzo ulivyozungumza pale. Kwenye haya maonesho yetu unaona kuna kitu gani kinapungua haya maonesho ya Kiswahili sana sana? Na ungetamani nini kiwepo?
Maonesho. Okay. Kwenye maonesho, tukisema maonesho kwa maana kwamba exhibition ni kitu ambacho nadhani kuna taasisi maalum ambao wameshaanza kuzingatia kuandaa hayo maonyesho.
Yes.
Kwa hiyo ndio wakati sahihi wa mtu kutafuta, kuona fursa, kuona kwamba kuna uhitaji wa kujua lugha ya Kiswahili.
Kwa sasa hivi kuna changamoto gani kwenye yale maonesho?
Changamoto ni kwamba watu wengi tayari wewe ni mtumiaji wa lugha ya Kiswahili. Kila mtu ana taaluma yake binafsi. Umeona? Kwa mfano mzuri ni uandishi wa vitabu, vitabu vinavyoandikwa kwa lugha ya Kiswahili.
mm.
Unaona? Vitabu. Hata tukiongelea kuhusu masuala ya, tukirudi kwenye utamaduni, kwa sababu tunachokiangalia ni kuitangaza nchi, kukitangaza Kiswahili. Umeona? Kuitangaza nchi yetu kwa kupitia lugha ya Kiswahili. Watu inabidi wafanye jitihada zaidi kwenye kuhakikisha kile ambacho wanakifanya wakifanye kwa kuzingatia matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili.
Uswahili wenyewe unakuwepo kwa maonesho? Maana anasema maonesho ya Kiswahili alafu hakuna Uswahili.
Tukiongelea Kiswahili, Kiswahili ni cha Waswahili. Kwa hiyo Uswahili
Nao uwepo.
sio nao uwepo, Uswahili upo.
Mm.
Ni moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa vizingatiwe.
Sasa mbona kwenye maonesho tunaenda tunaambiwa sijui hiki kitabu labda sana sana vitabu na historia tu fulani. Hatuoni mabanda ya watu wakisutana pale, watu wakisukana,
Mm.
Haswa.
watu wakipika, yani watu uone banda hili bwana hapo ni Waswahili, hapo kuna mtu anasutu hapo.
Mm. Mm. Mm.
Ukiingia banda hili hapa mtu hapo bwana, mtu hapo anafundwa hapo Hapo bwana inapigwa kitu hapo, ugali bamia hapo.
Mm. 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 Mm.
Yani huo Uswahili mbona hatuoni kwenye maonesho ya Kiswahili?
Eh.
Tunaona tu lugha tu. Mtu anakuja pale anajisifu jisifu na lugha zake, maneno maneno yake ambayo sisi hatuyajui.
Ndio maana maonyesho hayo yanaandaliwa.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu tunapoongelea kila mtu kwa namna yake, kwa kile kitu ambacho anaona mimi taaluma yangu ni hii, taaluma yako ni mapishi.
Mm. Mm.
Watu wana huko nje, watu wanafanya mashindano ya mapishi.
Mm.
Wao kupika keki, Kupika sijui nini. Na sisi kwa nini hatuna? Kwa nini hatuna? Vinaanzia wapi? Kwenye maonyesho. Kwa hiyo natarajia kwa sababu hili jambo limeshafika mahala fulani. Ni wazo ambalo nilitoa kwa Dr. Victor, nilimwambia kuhusiana na swala la maonyesho vipi?
Maonesho na Uswahili.
Na yeye akasema kuhusu hicho hicho, mbona hatuoni watu wakisuta tena haswa hiyo ya kusuta. Mbona hatuoni watu wakisuta? Nikamwambia hiyo ndo nafasi sasa. Kila mtu aangalie namna ambavyo anaweza kufanya kwa ajili ya kukionyesha, kukitangaza Kiswahili chake.
Kiswahili. Mixa vyakula vya Kiswahili.
Kwa hiyo nadhani haya maonyesho yakija kufanyika itakuwa ni kitu kikubwa kizuri sana.
Yaani huo Uswahili Uswahili wenyewe uonekane.
Uswahili. Unajua yani alafu yani Kiswahili sawa lugha, lakini kwa mtaani kwetu kiitwa Mswahili, huyo Mswahili kwamba ina tafsiri yake ni mbaya kwamba
Uswahili sasa. Picha linaanza baba, maonesho hayo baba ya Kiswahili hayo. Picha linaanza baba, maonesho saa 6 afu yenyewe yanaanza saa 10.
Yanakuwaje? Ndio.
Tunaanza Uswahili hapo baba.
Mood.
Hapo ni dera baba. Alafu linashikiliwa hivi, linachomekewa hapa sio kuna nini?
Tunaanza kwenye muda.
Pembeni
Tunaanza kwanza kwenye muda. Tunasema saa 6, si ndio bwana? Alafu ngoma linaanza saa 10. Ndio tunaanza sasa, huo ndio Uswahili.
saa 10. Hapo ndo Uswahili wenyewe. Yaani ndio picha inatakiwa lianze hivi.
Yes. Mtu ameingia pale na dela pale kidogo.
Ameshika.
Baba na banda hili kuna nini? Banda hili kuna nini?
Anatikisa.
Banda hili kuna nini? Hapo anaongea Kiswahili, hapo banda hili anacheza draft kidogo, hapo ni huo Uswahili. Da. Sawa bana, tunakushukuru sana Lilian Msingo eh.
Ndio.
Singo yake inakuwa ni kubwa sana.
Lakini hayuko single. Eh?
Ni kwa muda mrefu nini? Mpaka ukawa Msingo sasa.
Mkubwa Msingo.
Hey, yes. Kawa hivyo bala.
Mkubwa eh.
Imani yangu jina lako alisadiki kinachoendelea.
Kwa nini lisisadifu? Linasadifu ya leo.
Kama tuna hela.
Kazi kwako.
Unapatikana vipi mitandao ya kijamii huko? Tukimaliza.
Napatikana kwa jina la Namara, Namara Lili, Namara Lili.
Namara, Namara, Namara Lili. Okay. Sasa kwa nini sio Msingo Lilian Msingo?
Huko ni kwenye taaluma zaidi.
Ah, Namara Lili.
Ni kitaaluma.
Okay. Instagram, Facebook na kote kote.
Yote ni hiyo hiyo, ndio.
Namara Lili. Unaweza ukamtafuta hapo mtaalamu wa lugha ya Kiswahili na lugha nyinginezo na Kiingereza vile vile, lakini ni Mswahili mwenzetu, tulikuwa tunapiga naye story kuhusiana na Kiswahili na Uswahili vile vile. Shukran sana, kila laheri Namara Lili ama Lilian Msingo.
Asante sana. Asante sana.
Okay.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.